Yeah, asanteni sana members of press. Tuko hapa kupatia preliminary briefing kuhusu hali ilivyo ya El Nino na ile mipango ambayo sisi kama serikali tunajaribu kufanya ili kudhibiti makali ya tatizo la linaloletwa na El Nino. Kwanza ni kuwapatia hali kamili kulingana na utafiti wa msimu huu wa El Nino. Kitu cha kwanza ni kwamba wakati kama huu kawaida tunakuwa na mafuriko, tunakuwa na mvua ya kawaida ile ambayo tunasema ni msimu wa short rains. Lakini kwa sababu ya El Nino then tunakuwa na hali ya mvua na mafuriko ambayo ni zaidi ya kiwango kile ambacho kinachotarajiwa. Ya pili ni kwamba msimu huu wa mvua hautakuwa wa kawaida kwa sababu ya El Nino utaenda mpaka mwezi wa 4. Kwa hiyo kutakuwa na hali ya mvua na mafuriko kwa muda wa miezi si tatu tena, ni miezi 6 ya mvua na mafuriko. Lakini tena cha msingi ni kwamba mwezi wa 4 kawaida inakuwa ni msingi wa ule long rains. So huenda ikawa kutakuwa na mvua wa miezi 7 na mafuriko ya miezi 7, tofauti na El Nino ya mbeleni na tofauti na mafuriko ya kawaida. Kwa hiyo tunatarajia kuwa na mvua na mafuriko kwa kipindi cha miezi 7. Jambo muhimu tena la mpaka tukumbushane ni kwamba mvua yenyewe haijaanza, mvua kamili haijaanza. The actual El Nino itaanza kulingana na utafiti wa watu ya hewa, itaanza mwisho wa Novemba. Kwa hiyo tutakuwa na mvua ya kufuata, wacha hii inaenda ikikatika katika, lakini kutakuwa kuna uwezekano wa kuwa na mvua mfululizo mwezi wa 12 na pengine mwezi wa Januari, na hatimaye tutaingia tena kwa kipindi cha mvua ya kukatika katika mwezi wa Januari, mwezi wa Februari, March, April, na kuingia katika ile msimu mwingine. Kwa hiyo hii si hali ya kawaida, ndio sababu tunasema lazima tuwapashe vizuri ili kila mtu awe tayari kwa hali ambayo haitakuwa ya kawaida. Tunatarajia kwa kipindi hicho njia nyingi zitakatika, hali ya kibinadamu inaweza kuongezeka, kunaweza kuwa na ongezeko la hali ya magonjwa fulani. Pia kunaweza kuzuka hali ya nyoka na inge kuweza kutafuta mahali pa kujistiri, na hivyo basi kuwa na visa vya watu kuumwa na nyoka na inge zaidi. Tayari tumepata kisa kimoja cha mama ambaye ameumwa na nyoka na ni kama hakuweza kusurvive akaaga dunia. Tayari in the Delta kuna watu wengi ambao tayari wamekuwa wakisaidiwa kutoka sehemu za chini kwenda sehemu za juu. Tayari you are on TV, mumeona Mororo. Tayari mumeona effects ya hapa Wataomara. Tayari mumeona effects hapa Dayate. Tayari mumeona hali ya maji ya huko kwa irrigation scheme kwa barabara hii sasa ikishughulikiwa kuyapeleka mtoni.
Tayari effects tumeiona Bura, canals zikiblock na kuleta matatizo in Garseni, tayari in Kipini, in Pamba huko Drisa, tayari cut off ya Waldena, Kone, Bombi huko Mtolani, hapa tu Wayu, Olesorea na wapi huko Waldena, Dakacha, tayari the whole of the last 3 days hawangeweza kuaccess maduka ili waweze kupata chakula. So kutakuwa na tatizo la watu kuaccess sehemu za chakula. So inamaanisha chakula lazima iweze kupelekwa kwa ndege. Umeona Elwak ishakuwa cut off and now jeshi wameitwa kuanza kusambaza chakula na sehemu nyingi za nchi, kwa sababu mnaona kwa TV. Mumeona Mombasa vile ilivyo, watu wakiwa wamefurika kwa manyumba, wengine wanapanda kwa madari, wengine wanajisaidia kwa kusimama kwa vitanda na hali zingine. Kwa hiyo si jambo la kuambiwa tena. Runinga ziko, redio ziko, na challenges zile ambazo mnaziona kwa hizi siku chache, challenges zile mnaziona, but tunasema kwa muda mfupi yale mmeyaona, lakini kuna mengine yanakuja mbele, bado kuna miezi 6 mbele ambayo hali itakuwa hivi. Kwa hiyo na sisi kama county government tumekuwa tukishughulika kujaribu kuhakikisha kwamba tumethibiti uzito wa makali hayo. Nitamwacha baadaye waziri wa infrastructure, Engineer Wachira, aweze kueleza on the part of roads. But on the part of the rest of the departments, of course mnajua ya kwamba sisi kama county tusha launch the El Nino preparedness plan and now we are rolling out. Tunajaribu kutekeleza ile mipango ya hiyo preparedness plan. Tayari tunaendelea kuservice water bowsers zote na kuhakikisha kwamba ziko tayari kwa kusambaza maji kwa wale ambao wataathirika na mahali itakuwa inatakikana. Leo mchana tutakuwa tunatarajia zile storage tanks, zile collapsible tanks. Tayari there are those ambazo tanks zimenunuliwa tayari na zingine zimepeanwa kwa sehemu chache, lakini saa 8 ya leo tutatarajia about 30 collapsible tanks and we are expecting up to 80 to 100 collapsible tanks kwa kudeploy kwa sehemu tofauti tofauti, ili tuhakikishe kwamba water bowser zinaweza kupeleka maji, clean drinking water for the people. Kwa upande wa hospitali tayari tumeshaanza kuprocure, tumereceive actually the first contingent of drugs from KEMSA, zile ambazo zilikuwa hazijakuja kwa sababu ya malipo tushalipa, na the first contingent imekuja and wale suppliers wengine wamelipwa na wengine wanaendelea kulipwa ili sasa supply ya drugs iweze kuja kwa wakati ufao. Ambulances zote sasa tunajaribu kuzirekebisha zote, pesa zimewekwa, zinaendelea kurekebishwa and then tunazidistribute. But at the moment there is already redeployment of ambulances. So there is an ambulance already heading to Asako. Maybe today or tomorrow itakuwa iko kule Asako and it will be operating between Asako, Elrar and Madogo. So it will cover that region. Apart from that one, kuna ile boti ambayo imeharibika kule Asako. So that one is being withdrawn. Now tunapeleka kule a new boat to Asako and another boat itapelekwa Mororo. So we'll have two boats kule for purposes of evacuation, for purposes of transport in the event that it is required. So there will be two boats, one extreme north and one In Madogo in case of watu wakicapsize nini, so rescue and operation in the area of that Garissa up to Sala, up to Chewele, that boat itakuwa ina operate hapo, the one in Mororo. The rest of the boats will be deployed in strategic places. Of course, we have those in Garsen, we have those in Galole here, and we are working together with all those partners kuona kwamba resources are distributed to take care of the challenges that we are anticipating to happen. We have looked at so many other things. Hizi siku 4 5 tumekuwa na mikutano tofauti tofauti, and next week we'll have the big meeting ya DRM, ya ile ya disaster, which will bring together the county government and the national government, so that then we organize ourselves properly to address these challenges. Relief food pia tulianza kudistribute. The deputy governor has been distributing kwa wale the first victims, the IDPs wa the first wave ya mvua. So we have done distribution in the north, in Madogo, in Bakuyu, in Ziwani, in Asako. By Juzi they were in Delta. They've done Galole, they were in Delta. But this relief food we are specifically giving to those that are affected, not general distribution. Also mnajua ya kwamba national government chakula pia ilikuja, and we know that distribution has been going on kuanzia majuzi. And so, but we want to synergize even more so that sote tuweze kuenda pamoja. Red Cross has also been active from day one to try and address the first wave of victims and the challenges that has been experienced for the last few days. Call to the public is that tusingoje, because we have started saying this, but tunaona bado watu ni wazito ku react. Now that you have seen what is happening, sisi kama serikali tutaendelea kuangalia sehemu za kuwahamishia, tutaendelea kutafuta njia ya kuwaweka sawa. We are trying to find iron sheets, we are trying to find shelter, we are trying to find more of resources za kuweza kuwasaidia mahali watu watakimbilia. So our call to you people is that you move out. Mutoke mapema into higher grounds. Musingojee tena muje muokolewe tena na maboti na midao. That is our appeal to you. But today just preliminary, as a government will continue monitoring and implementing our El Nino response plan as it is required.